Habari za wakati huu tena mpenzi mtazamaji na unayependa kujifunza lugha ya Kifaransa na mimi Mo Design. Kama kawaida mimi naitwa Mo Design, na tunakumbuka katika sehemu ya kwanza ya kipindi hiki tuliweza kujifunza salamu katika lugha ya Kifaransa kwamba asubuhi unasalimia bonjour. Mchana ikishafika saa 6, nyuma ya saa 6, kwa sababu kwa Kifaransa inapofika saa 6 kamili mchana unasema ni midi. Nyuma ya saa 6, yani ikiishaanza saa 6 na dakika 1 kwenda mbele inakuwa ni après midi. Kwa hiyo unapokutana na mtu unaposalimiana naye unamsalimia bon après midi, bon après midi. Tukasema pia kuwa salamu ya usiku unamsalimia mtu bonsoir. Unapokutana na mtu usiku unamsalimia bonsoir. Kwa hiyo asubuhi unapokutana labda unaweza ukaamka asubuhi unakutana na mzazi wako ambaye labda mzazi wako wa kiume, kwa sababu mzazi wa kiume yani baba kwa Kifaransa anaitwa papa. Yani baba kwa Kifaransa ni papa. Kwa hiyo unapokutana na baba yako mzazi asubuhi unamsalimia bonjour papa. Unapokutana na mzazi wako wa kiume asubuhi, labda tu umeamka unatoka unamkuta sebuleni, unamsalimia bonjour papa. Nilisema siku zote ninapokuwa nafundisha, nitakapozungumza neno la Kifaransa naomba na wewe ulirudie. Kwa hiyo mzazi wa kiume unapokutana naye asubuhi, labda unatoka tu sebuleni unamkuta, unamsalimia bonjour papa. Bonjour papa. Kwa Kifaransa baba anaitwa papa na mama anaitwa mama. Yaani ni mama ile ile, lakini mbele ya a ya mwisho unaongeza herufi n. Kwa hiyo unatamka ma, ma. Yaani ma ya mwisho unaitamkia puani. Mama, mama. Ndio unavyotamka mama kwa Kifaransa. Tamka mama. Mama. Kwa hiyo ukiamka asubuhi ukikutana na mzazi wako wa kike unamsalimia bonjour mama. Bonjour mama. Kama ni baba unamsalimia bonjour papa. Bonjour papa. Na kama imefika labda mmeachana asubuhi, kila mtu amekwenda kwenye shughuli zake, mnakutana tena mchana nyumbani au mnakutana popote, unaweza kumsalimia kwa sababu mlionana asubuhi. Mchana unaweza kumsalimia bon après-midi papa, yani mzazi wako wa kiume, bon après-midi papa. Hiyo ni mchana sasa. Unasema bon après-midi papa, yani habari za mchana baba. Tamka bon après-midi papa. Hiyo ni salamu ya mchana pale unapokuwa umekutana na mzazi wako wa kiume mchana, au kama ni mzazi wa kike mama, umekutana naye tena mchana, unaweza kumsalimia bon après-midi mama. Bon après-midi mama, yani habari za mchana mama. Bon après-midi mama. Na kama ni usiku tunakwenda ni vile vile, unasema bonsoir papa. Yani ndio umerudi nyumbani jioni sasa, umekuta wazazi wapo nyumbani, unamsalimia baba, unamsalimia bonsoir papa. Sema bonsoir papa. Na mama unasema bonsoir mama. Yani unaingia sebuleni unamkuta mama yuko hapo anahangaika hangaika kuandaa chakula, unamuona bonsoir mama, yani habari za jioni mama, bonsoir mama. Yeah, bonsoir, yeah. Sasa ile salamu ambayo tunaanza nayo ya asubuhi ile ambayo ni bonjour. Bonjour inaweza ikatumika pia kumsalimia mtu ambaye hamjawahi kuonana. Ya, mtu ambaye hamjawahi kuonana unaweza ukikutana naye kwa muda wowote, kama ni asubuhi au kama ni mchana, unaweza ukamsalimia bonjour na ikakubalika kwa sababu hamjawahi kuonana. Ukimsalimia bonjour mtu ambaye hamjawahi kuonana iko vizuri, unakuwa haujakosea. Ila kama mlishaonana, mmekutana naye labda jana, alafu mmeonana leo asubuhi, Ukikutana naye unamwambia tu bonjour. Mkikutana tena mchana unamwambia bon après-midi. Mkikutana usiku unamwambia bonsoir. Lakini kama hamkuwahi kuonana, mmekutana leo mchana, unaweza ukamsalimia tu bonjour na ikakubalika. Hiyo ndo salamu tuliyojifunza katika kipindi cha kwanza, kwamba unaweza ukamsalimia mtu salamu ya asubuhi ukamsalimia bonjour, mchana ukamsalimia bon après-midi, na usiku ukamsalimia mtu bonsoir. Na nimekuongezea kitu kingine kwamba asubuhi ukikutana na mzazi wako wa kiume ambaye ni baba, unaweza ukamsalimia bonjour papa, na mchana unamsalimia bon après-midi papa. Kama ni usiku unamsalimia bonsoir papa, na kwa mama hivyo hivyo. Asubuhi bonjour mama. Unatamka na wewe bonjour mama, bonjour mama. Hiyo ni asubuhi. Mchana unamsalimia bon après-midi mama. Kama mmekutana tena mchana unamsalimia bon après-midi mama. Na kama ni usiku tena mnakutana, unarudi nyumbani unamkuta mama, unamsalimia bonsoir mama. Naam, ndio hivyo. Basi kwa leo naomba tuishie hapa kwa sababu nisiwape maneno mengi sana ambayo baadaye yatawashinda kukariri. Tukutane tena katika kipindi kitakachofuata ambacho kitakuwa ni kipindi cha tatu. Kumbuka mimi naitwa Mo Design. Bye.
This is Mo Design TV kutoka Dar es Salaam.